Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.
Kuna mashaka yote. Na kila kitu kitakaa sawa. Kweli? Musa Uso.
Na?
Hapa tushafika.
Tushafika Mpemba Fujo. Odisha basi.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Da, shikamoo.
Marhaba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama.
Vipi uko, anaendeleaje?
Uko salama tu uko.
Haya, karibuni.
Haya, mumeo hajambo naye?
Hajambo.
Haya, haya.
Karibuni mupite.
Haya. Ah, basi kipindi hicho Musa Uso ni mdogo. Ah, ikuwa na mishaka kweli huyu. Kwa sababu yeye kwanza hakikalika kwa mishuzi. Muda wote kashakunya. Alafu ikuwa kikojozi huyu. Kila siku asubuhi lazima tutoe si magodoro ndani tukaanike nje. Ikuwa kikojozi, lakini sasa hivi. Sasa hivi kashakuwa mtu mzima ati.
Mna vituko nyie.
Da, muongo huyo.
Sio muongo, ndo alivyo haya mambo. Na mimi nakuja kitu sasa, Mpemba Fujo njoo, ndugu yako iko hivi.
We zamani huibi? Umwibi mama?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Haya, vipi, salama mtokako?
Ah, safi.
Ansalama tu.
Safi, halo.
Kwema?
Kwema.
Hakuna mashaka yote?
Mume wangu, hawa ndugu zangu hawa, watoto wa binaami. Ni wageni wetu.
Haya, hebu njoo ndani kidogo.
Haya, shemeji. Haya, haya. Ah, basi wewe ulikuwa hujikumbuki tu wewe. Lakini wewe kuwa na mishaka kweli wewe.
Mie sikulaumu kuja na wageni. Ninachokulaumu mie, kwa nini uje na wageni usinipe taarifa?
Lakini ndugu zangu wale, mume wangu.
Kunambia hapo nje kwamba wale ni nduguzo binami na kisharia hasa kama we hujaolewa, wale wapaswa kukuoa.
Wale wanipigia simu toka wiki iliyopita, wakasema waje hapa, lakini mimi naona tabu kukwambia.
Ushaona sasa? Weye kumpigiwa simu tokea wiki iliyopita ukashindwa kuniambia kwamba mume wangu, siku fulani tukijaliwa takuja na ndugu zangu, nami nkapata jua, nkajua vya kujipanga. Au weye wataka wale waje hapa wakute aibu zangu, wakitoka hapa wakishafika huko nyumbani kwao wakikaa na mama zao, mimi wanizungumze vibaya, wanitolee aibu zangu kwamba tunkwenda kwa maulidi tunkuta aibu hii na hii na hii, ndivyo ulivyokusudia wewe, ndivyo utakavyo hivyo.
Mie nishajua wewe hutaki watu waje hapa kwangu, na ndio maana yote hiyo. Waje watu wa kwenu, dada zako, jamaa zako, jamaa zangu hutaki. Na asipokuja hapa kwa dada waje wapi?
Kwani wankuja wangapi? Wankuja mara ngapi? Si waje hapa? Waje hapa papikwa, wala, walala, waondoka, twazungumza. Lakini waje kwa utaratibu maalum. Si mambo haya unifanyiayo. Wewe unataka niletee watu tu? Kila ukiniambia kwamba ndugu binami, mimi nataka kuamini vipi hivyo? Wengine niambia mwanzo. Sitaki mimi upumbavu. Hujawa kibuda we. Wa kuniongeza nkisali. We vipi? Ah. Kake.
Naam.
Nakuja, naomba mashauri.
Gani?
Ewa. Kule nyumbani kunakuja wageni. Na wageni waliokuja ni ndugu wa mke wangu. Lakini ni ndugu wa kiume. Halafu nsije nikakwambia kama ni ndugu, ukaja ukafikiria labda ni ndugu aliozaliwa tumbo moja, maana ya baba mmoja mama mmoja. Ni udugu huu wa korongonjo, binami.
Kwa mantiki gani?
Mie mantiki niliyokujia hapa, sikatai nyumbani kwangu kuja wageni, kwa sababu kila siku waja, lakini kwa utaratibu maalumu. Halafu sasa isitoshe, mie ndiye kiongozi wa familia, mie ndiye kiongozi wa nyumba. Engenipa taarifa kabla kwamba nyumbani kwaja wageni siku fulani, wageni wa aina fulani, mimi nikajua vya kujipanga. Leo hii naingia nyumbani na watu wamo. Halafu watu waume, wageni ambao kisharia yeye wamuoa, hata kama wa njomba wami, lakini si wa baba moja mama moja, kisharia waweza muoa. Kama ngwesu wala hili, hebu nipa ushauri, walichukuliaje?
Wajua kake, kweli kuwashangi ni kushangizana, lakini yategemea. Mie kwa suala hili la kifamilia siwezi ingilia. Kwa sababu ninavyoelewa mie, ndugu wankeo naye ni nduguzo. Sasa kama kushalitia wasiwasi hili suala, tafuta namna ya kujinasua nalo, lakini mie sina cha kukushauri.
Basi kama we kunasema kia kunishauri huna, mie kia kuifanya nishakijua. Tulia.
Sawa.
Haya dada, tuseme zile kuni zataka hivi shale harage. Maana ziona hivi mbichi mbichi.
Yale yataiva sasa hivi yale, halafu lile harage lile laini sana, kwa hiyo maji mara moja tu.
Maana mimi najua Musa uso kwa wali na maharage.
Asijali, ile ninapikia nyie tu. Mtakula mpaka.
Sawa.
Ewa muleka malole jamaa, wa muleka malole. Ewa muleka malole jamaa, wa muleka malole. Wanamuyuka wa muleka walunyama. Wanamuyuka wa muleka walunyama. Mae mimi mae, ngarunga walikuja kuno nyama. Mimi mae ngarunga walikuja kuno nyama. Yungali wapi walunendewi walunyama. Yungapi wapi walunendewi walunyama. Walikuja kuno nyama.
Shemeji. Shemeji. Haya vipi?
Mkongwe. Tawile tawile. Hebu taratibu kwanza, usijiumiza kiti. Taratibu. Tawile tawile tawi.
Unguja.
Nakuja he.
Si Musa usayo.
Ndiye.
Basi wanunga ujinga. Wangeniachia kidogo wakatafuna.
Au usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Zimaje?
Wageni hawa watambui jambo lolote. Tawile tawile tawile. Tawile tawile. Haya tuambie. Tuambie hasa watokea wapi we na tatizo nini?
Wankuja na mashaka.
Wankuja na mashaka?
Oya. Uyui. Uyui.
Basi basi nitazungumza nao.
Uyui.
Basi.
Baba wankuja na mashaka tena.
Haya basi sawa, tazungumza nao sawa. Musa, njoo.
Haya.
Njoo tuzungumze.
Mume wangu.
Sasa sikilizani kwa makini. Mie yule jini ninamfahamu vizuri sana. Sawa? Kwa sababu yule ndiye mlinzi wa kijiji hiki. Asema kwamba uko mlikotoka huko mumfuatanishwa na mashaka. Muna madude nyeye wafuata.
Sisi.
Sasa hapa cha kufanya, nyie pitani ndani mchukue mizigo yenu mwende zenu kwanza. Halafu mtakuja siku nyingine, lakini kabla hamujaja mtoe taarifa kwanza. Sawa?
Haya, haya.
Fanyani hivyo basi.
Pale untufanyia usanii.
Wa vipi?
Huna pepo jambo ati?
Ah, sasa pepo huyo atokee wapi? Na mimi nakwambia kwamba wale pale pangu sikitaka wakae. Halafu haya maisha ya siku hizi ni mipango. Leo mtu yuaja tu bila taarifa, kuja tafuta na kutia na aibu tu.
Na pengine inawezekana hata si shemegizo. Wajua tena siku hizi mambo kwa siri.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili.